Asante kwa kuendelea kuwa nasi na kuchagua Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia ya kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter ama sasa hivi ikijulikana kama X, tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ. Lakini usisahau kuungana nasi kupitia ukurasa wetu wa michezo kule Instagram Azam Sports TZ. Una nafasi pia ya kuungana nasi huko, lakini pia kutuandikia maoni yako ambayo tutakuja kuyasoma hapa moja kwa moja kupitia Mshike Mshike muda mchache ujao. Tuanze kutazama makubwa tulionayo hii leo, tukianzia hapa Dar es Salaam ambapo mtarange mkali wa Mzizima Derby kunako ligi ya NBC hapa Tanzania kati ya mnyama Simba dhidi ya matajiri wa jiji Azam FC unatarajiwa kupigwa Jumatatu, yani juma lijalo, majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la KMC Complex hapa Dar es Salaam. Wenyeji Simba wataingia kwenye mchezo huo wakiwa na hesabu kali za kusaka alama tatu ambazo zitaendelea kuwaweka hai katika mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC dhidi ya wapinzani wao wa karibu Young Africans. Simba wenye alama 50 katika nafasi ya pili ikiwa na faida ya mchezo mmoja dhidi ya watani wao wa jadi Yanga itaivaa Azam FC yenye alama 43 katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu. Mechi ya mzunguko wa kwanza kati ya timu hizi ilichezwa Septemba 26 mwaka jana katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, ambapo Simba ilishinda magoli 2-0 ikifungwa na Leonel Ateba pamoja na Fabrice Ngoma. Naam, baada ya hayo ambayo nimekujuza hapo, tusikie kile ambacho kimezungumzwa na kocha Rachid Taoussi wa Azam FC ambaye amezungumza kuhusiana na maandalizi yake kuelekea mchezo huo. Lakini pia kabla hatujamsikia kocha, kwa sababu Godlisten Muro tuko naye hapa, tuangalie kwanza kiufundi itakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini pia tutarajie nini kwenye mchezo huu. Naungana na Muro Mdau. Muro, karibu sana.
Asante sana Ken.
Mambo yanaenda?
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Mungu ni mwema.
Au sio?
Uko sawa?
Haya, bana, tunahesabu siku chache sana. Jumatatu Mzizima Derby KMC Complex.
Yeah. Yeah.
Ni mechi nzito, si nyepesi, na mjadala mkubwa unaanzia New Amaan Complex Zanzibar, ambapo Azam FC walipoteza kwa magoli 2-0.
Yes.
Leo tunajadili kuelekea Jumatatu. Ngoma hii inaanza upya au tunaweza tukaanzia pale ambapo kwa kuna bato kubwa ya kiufundi kati ya Fadlu dhidi ya Rachid Taoussi?
Ya, nafikiri ni mechi mpya. Ngoma inaanza upya kwa sababu kuna mabadiliko makubwa kutoka pale ambapo Rachid Taoussi alipokea timu baada ya mchezo wa JKT ule wa 0-0, lakini mechi ilizofuata kuanzia ya Pamba ndiyo baadaye ilikuja kuwa na trend mpaka ilipofikia mechi yao waliopoteza pale Amaan Complex. Lakini kuna mabadiliko pia makubwa yametokea kwa Simba kutoka ambapo ilishinda dhidi ya Azam na mpaka sasa unakiona kikosi chao kimekuwa na uimara mkubwa kwa maana ya namna ambavyo Fadlu ambayo tulikuwa tunamtarajia tunaona anabadilika badilika kwenye vikosi. Kwa sasa ukiangalia Simba unaweza ukaamshwa hata usingizini ukaipanga kikosi chao kuanzia goalkeeper mpaka mshambuliaji. Unaiona ile skeleton, fuvu la timu yao tayari limeshatengenezeka laonekana. Kwa Azam kumekuwa kuna ingia toka ndani ya hivi siku za hivi karibuni. Unaona hata kwenye eneo la kiungo kuna wakati Akaminko anaanzia nje, umemwona Yahya Zaidi amerejea kwenye kikosi na unaona anaanza kupata nafasi baadhi ya maeneo. Unaona juzi kulikuwa kuna mabadiliko kwenye mchezo wa Coastal Union, Zidane Sereri pamoja na Sopu, ambaye Sopu alikuwa nje kutokana na majeraha lakini amerejea kwenye kikosi, Sereri kutoka Dodoma Jiji.
Nani ingizo jipya na akaenda kufunga.
Lakini unaona walianza mbele, alienda kufunga tena, wameanza mbele ya Nado na Jibril Sila. Kwa hiyo kwa Taoussi pamoja na kuwa amekuwa na trend nzuri ya kuendelea kusimenti nafasi yake ya tatu, lakini kwake unaanza kuona mabadiliko ya moja kwa moja ndani ya kikosi chake. So ni mechi nyingine bora bora sana kwa sababu ni timu mbili ambazo msimu uliopita ndio zilikuwa zinachaji kwenye nafasi ya kucheza Champions League. Azam akafanikiwa kushika nafasi ya pili. Kwa hiyo kutoka kwenye matokeo yale ya Zanzibar kuelekea kwenye mechi hii, binafsi naona mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana, ambayo ndio yanaweza yakasababisha chachu ya mchezo ikaonekana kuwa kubwa zaidi.
Ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka ubora ambao Simba alikuwa nao wakati ule na ubora ambao Azam FC anao wakati huu, pia kuna vingi vimebadilika kama ambavyo umezungumza.
Yeah.
Kuna maingizo mapya yameingia kwa pande zote.
Yes. Yeah.
Kuna namna baadhi ya nyota ambao walikosekana kwenye hizo mechi ambao sasa hivi pengine tutaweza kuwatazama. Unadhani ni nyota wapi kwa kuwagusa mmoja mmoja ambao nadhani wana kitu cha kuofa kwenye mchezo huu?
Kabisa. Yes, nafikiri nyota wengi. Kwa mfano kwa Simba, Elie Mpanzu Moja kati ya maingizo ambayo hakuwepo kwenye mchezo huo.
Sasa ili tuweze kujadili mengi zaidi, Ahmed Ally tuko naye muda huu hapa live, tuzungumze naye moja kwa moja.
Naam,
Baada ya hapo nadhani atatupa uwanda mpana zaidi wa kuchambua mchezo huu.
kabisa.
Ahmed Ally, karibu sana, tuambie maandalizi yako vipi kuelekea mchezo wa Mzizima Derby, na pasina shaka pengine umezungumza pia na mwalimu, amejiandaje kuelekea mchezo huu?
Kwanza kabla ya yote nipende kukupa taarifa kwamba nimerejea salama kutoka Qatar. Kumbuka kwamba jana nilikuwa Qatar na nimerejea asubuhi ya leo nchini Tanzania na kuja kuendelea na majukumu. Nimeamua tu nikupe hiyo taarifa ili Watanzania watambue kwamba nimerejea na nilikuwa Qatar. It's very important. Nimerejea kwa ajili ya kazi moja ya msingi, kuja kupambana na wanasimba wenzangu kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 24 dhidi ya Azam FC. Sisi kwetu Simba Sports tunautambua na tunautazama mchezo huu moja kati ya michezo muhimu sana na moja kati ya michezo migumu sana. Ni mchezo muhimu kwa sababu unakwenda kutuonesha dira ya mafanikio msimu huu. Ili tuweze kupata mafanikio tunayoyakusudia ni lazima tumfunge Azam FC. Lakini mchezo mgumu kwa sababu tunacheza na timu ambayo tunalingana na tunafanana nayo ubora. Simba na Azam FC tunafanana kila kitu. Ubora wa wachezaji ambao wako Azam FC wana ubora sawa na wachezaji ambao wako Simba Sports Club. Uwekezaji ambao uko Azam FC ni sawa kabisa na uwekezaji ambao uko Simba Sports Club, pamoja na financial muscles ambayo iko Azam FC inafanana kabisa na financial muscles ama uwezo wa kifedha uliopo Simba Sports Club. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zinafanana kila kitu, zinakwenda kukutana katika uwanja siku ya tarehe 24 kwa maana ya Jumatatu hii. Tofauti ya Simba na Azam ni userious tu, ni umakini tu ndio ambao unatufanya sisi tuendelee kuwa timu kubwa na Azam waendelee kuwa timu ya kawaida. Kama ilivyo kwa nyuki na nzi, wote wanafanana tu, lakini nyuki yeye yuko serious kidogo, anafanya maisha, anatengeneza asali, na nzi yeye amepambana tu kubaki chooni. Tofauti yao ni ndogo tu, lakini wote ni wale wale, ni nzi na nyuki. Kwa hiyo ndo Simba na Azam FC. Sasa yote kwa yote, sisi tumeshaanza maandalizi tangu tumerejea kutoka Ruangwa. Moja kwa moja vijana wakaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huu, na tumeingia kambini mapema zaidi kutokana na umuhimu na ugumu wa mchezo wenyewe, na ili tuweze kujiwekea mazingira mazuri ya kupata ubingwa msimu huu, hatuna budi kumfunga Azam ambaye anashika nafasi ya tatu, na hatuna budi kushinda mchezo wa tarehe 8 mtu ambaye anashika nafasi ya pili. Kwa hiyo kwetu Simba Sports Club, taifa kubwa, tumeanza mikakati kabambe na bab kubwa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo mgumu.
Kuelekea kwenye mchezo huo. Ukikumbuka ama tukirejea nyuma, mchezo wa Zanzibar kuna baadhi ya nyota walikosekana. Aishi Salum Manula hakusafiri na timu na wengine wachache kutokana na changamoto za hapa na pale. Kuelekea mchezo huu, kuna taarifa zote za majeraha pengine ama mchezaji yote ambaye atakosekana kwa sababu nyingine tofauti?
Na hilo ndio jambo ambalo linatupa sana faraja sisi wana Simba. Tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa tumekamilika kwa 100% na tunamuomba Mwenyezi Mungu kuanzia hii leo hadi kufika siku ya Jumatatu ya mchezo wetu asipatikane mchezaji yeyote na majeraha ambayo yatamfanya ashindwe kucheza mchezo huu. Tunaelekea tarehe 24 dhidi ya Azam FC tukiwa na nyota wetu wote wamekamilika na ingizo jipya ambalo ni Elie Mpanzu. Lakini kama haitoshi, wachezaji ambao tulikuwa nao katika mechi ya kwanza pale visiwani Zanzibar, tunamgegedua Azam FC, wachezaji wale wale ubora wao umeongezeka maradufu. Hivi leo napozungumza nawe, Abdulrazak Hamza ameongezeka kiwango maradufu zaidi. Leo nazungumza nawe ya Yusuf Kagoma na ubora wake umeongezeka mara milioni 10. Ukimzungumzia mtu kama Fabrice Ngoma ambaye alifunga goli la pili, naye ubora wake umetamalaki zaidi. Jean Charles Ahoua Specialist huyu wa penati naye niwakumbushe timu Azam wasifanye madhambi ndani ya 18, Jean Charles Ahoua atawafunga tu. Kwa hiyo wachezaji wetu ubora wao umeongezeka, na hii inatupa sisi confidence ya hali ya juu sana ya kwamba tarehe 24 tutakuwa tunacheka tu baada ya dakika 90.
Shughuli itakuwepo. Ahmed, pengine kwa sekunde chache sana, hili ni la muhimu sana. Kwa mara ya kwanza Mzizima Derby inapigwa KMC Complex. Capacity ya pale si kama Benjamin Mkapa kama mlivyokuwa mmezoea huko nyuma. Mapokezi yapoje? Upatikanaji wa tiketi mpaka sasa upoje? Na mnafanya nini ili kuhakikisha eneo lile ambalo si kubwa kama mlivyozoea, walau mashabiki wanapata nafasi ya kuingia salama na kusitokee changamoto zozote zile za kiusalama pengine? Kwa sekunde chache.
Ya, ni kweli uwanja mechi inachezwa katika uwanja ambao una capacity ndogo kwa maana ya KMC, na tumeweka viingilio ambavyo vitakuwa walau vinaweza kuturahisishia kupata mashabiki kulingana na uwezo wa uwanja. Na nitoe rai, usisubiri Jumatatu ndio ununue tiketi. Nunua tiketi yako leo, nunua kesho, Jumatatu iwe ni siku tu ya kuingia.
Ukamilishe mapema. Ahmed, shukran sana. Tutapata wasaa mwingine wa kuzungumza zaidi kuhusiana na mchezo huu. Asante.
Asante.
Naam, ni Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, nikizungumza naye kuhusiana na maandalizi kuelekea Mzizima Derby. Lakini mbali na hilo, kocha wa Azam FC Rachid Taoussi amezungumza naye pia kuelekea mchezo huu, na hichi ndicho alichokisema.
The plan, it's different because it's Simba. You must to have a balance between defense and between attack. You know, last game against Simba, we are playing good.
Mpango uliopo ni tofauti kuelekea mchezo huu kwa sababu tunaenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club.
Of course, we are losing, but we are playing good game.
Unapocheza dhidi yao lazima kuwe na uwiano mzuri katika kushambulia na kujilinda.
Now, you must to be clever, to be smart, because we know the strength of Simba, and we know also the
Tulipoteza mchezo uliopita tulipocheza dhidi yao, lakini tulicheza vizuri. Sasa tutakuwa makini zaidi kwa sababu tayari tunajua ulipo uimara wao na hata yalipo madhaifu yao.
negative point.
Tumeandaa mpango ili tuweze kuwa na umakini kama ule wa mchezo dhidi ya Yanga na tufanye au tusifanye nini kama ambavyo tulivyofanya katika uwanja wa mazoezi.
And we prepare our plan to be focused like Yanga, to the players must to do what we do to work for the finishing, because last game we have a lot of chance to score, but
Katika safu ya ulinzi ni lazima tuwe imara, lazima tuwe haraka kwa sababu wana mawinga wazuri na walinzi wazuri wa pembeni wanaweza kutumia vyema nafasi. Lakini tumefanyia pia kazi eneo la kumalizia na kufunga kwa sababu katika mchezo uliopita tulitengeneza nafasi nyingi za kufunga.
every time we remind our players to focus when you are in the box, huh?
Mara zote tumewaelekeza wachezaji wetu wawe makini wanapokuwa ndani ya boksi kwa sababu tumefunga magoli mengi tukiwa ndani ya boksi.
Because we score all the game, all the goals in the box. So we must to create
Hivyo ni lazima tutengeneze nafasi nyingi ili kushinda dhidi ya Simba na kulipa kisasi.
a lot of occasion and we score. And if we want to win against Simba and to have our revenge, we must to score.
Ni Rachid Taoussi huyo kocha wa Azam FC akizungumzia maandalizi yake kuelekea mchezo wa Mzizima Derby. Kama tulivyozungumza na Ahmed Ally muda huu tuzungumze pia na msemaji wa Azam FC Hasheem Ibwe, tuweze kusikia kutoka kwake maandalizi kuelekea mchezo huu. Ibwe, habari ya wakati huu? Tulikuwa tunazungumza na Ahmed hapa, ametamba kweli kweli, nimsemelee, ametamba sana kuelekea Mzizima Derby. Pengine tusikie pia kwa upande wenu maandalizi yakoje kuelekea mchezo huu, hasa ukizingatia kumbukumbu si nzuri sana kutoka mchezo uliopita pale New Amaan Complex Zanzibar.
Well, kwanza habari za jioni, na tumeendelea na mazoezi, tumeendelea kuwa pamoja tangu tumetoka Arusha mara ya mwisho. Hivi ambavyo tunazungumza tunaendelea na maandalizi ya kuelekea hiyo mechi ambayo tunajua sisi ni wageni wa huo mchezo. Kwa hiyo hakuna cha kuhofia, sisi tuna silaha zetu zote tayari kwa ajili ya hiyo mechi, na kila mchezaji ana hamu, ana shauku kubwa ya kuprove kwamba sisi ni timu kubwa kiasi gani na sisi ni timu ambayo inastahili heshima kwenye mpira wa Tanzania kwa kiasi gani. Na kwa viongozi wetu wenyewe kwa ujumla, overall, kila mmoja kwa nafasi yake anacheza nafasi yake kuhakikisha kwamba furaha hii inakamilika na inakwenda kwenye mioyo ya mashabiki wa Azam Football Club ambao karibuni wamekuwa wakikutana na maneno magumu kwamba Azam shina, Azam tawi, Azam sijui makuti, Azam majani, lakini nawakumbusha kwamba kama kuna timu imeteseka na kama kuna timu imekutana na vipigo vizito vikubwa vya Azam Football Club, basi ni hao tunaokwenda kucheza nao. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi juu ya maandalizi ya timu yetu. Tuko tayari kwa ajili ya hayo mapambano. Hakuna jiwe ambalo litaachwa bila kugeuzwa. Nasisitiza kusema no stone will be left unturned.
Kila jiwe litageuka, na kama ambavyo aliumia mwenzie, naye pia nafikiri ni sehemu ya kujiandaa na maumivu ambayo tumewaandalia. So we are very ready, we are very perfect and tunafikiri kwamba tuko tayari kwa ajili ya hiyo mechi.
Ukijaribu kuangalia, umezungumzia vyema sana kwa maana ya historia na mambo yalivyo mpaka sasa. Mwenendo si wa kuridhisha sana ndani ya Azam FC. Kuna mchezo ulipoteza hapo nyuma, kocha alionekana kukasirishwa sana na kuzungumza na wachezaji katika muda maalum. Baada ya hapo mchezo uliofuata mkafanya vyema, mchezo uliofuata pia kukadondosha alama mbili. Natamani kufahamu kocha kuna chochote amezungumza na wachezaji na pengine maandalizi maalum kuelekea Mzizima Derby baada ya zigzaga hii hapo katikati?
Hakuna maandalizi yoyote maalum kwa sababu mchezo ambao tunakwenda kucheza ni mchezo kama mchezo mwingine wa ligi kuu. Ni sawa na kucheza na Dodoma Jiji, ni sawa na kucheza na Namungo, ni sawa na kucheza na timu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu. Kwa hiyo ukijipa kipaumbele cha kuanza kutengeneza maandalizi maalum, ndiko hapo ambapo unaweza kuja kuumia kwenye mchezo, kwa sababu utakuwa unajaribu kuprove kitu ambacho ni kitu unaishi nacho kila siku. Hatukuwa
Naam, shukrani sana Hasheem Ibwe. Naona kuna changamoto ya mtandao kidogo na kuelewana naye imekuwa shida. Umerejea tena, uko sawa?
Bila shaka tunaizungumza timu yetu kama miongoni mwa timu ambazo ziko sawa. Ni timu ambazo zinajitegemea, ni timu ambayo haihitaji nguvu ya mtu yoyote kutoka eneo lolote kwa ajili ya kuaccomplish kitu, na ni timu ambayo inazungumzwa kama title contenders kuanzia mwanzo wa ligi mpaka kumalizika. Ni timu ambayo inabeba bendera ya ligi yetu kwenye michuano mbalimbali pia ya kimataifa kwenye ushiriki ambao bado haujawa mzuri sana. Kwa hiyo hatuna maandalizi yoyote maalum dhidi yao, wala hatuna namna yoyote ambayo tunahofia kukutana nao. Tunachojua ni kwamba ni wanaume 11 kwa wanaume 11, na kocha wetu ni mwalimu ambaye amekuwa akiumia sana nafsi yake kuona kwamba ukubwa na hadhi ya timu kama Azam FC kuwa inazungumzwa vibaya especially kwa wakati tunakwenda kukutana na timu za aina hii. Kwa hiyo yeye kama daktari wa falsafa, kama daktari miongoni mwa madaktari ambao wamegraduate hivi karibuni, anasema kwamba dawa anayo na anakwenda nayo.
Bwana, shukrani sana Ibwe. Tutapata wasaa mwingine pia wa kujadili zaidi, maana bado tuna kama siku mbili tatu hivi kuelekea Mzizima Derby. Ni Hasheem Ibwe nikizungumza naye ambaye ni msemaji wa Azam FC, tukizungumza mawili matatu kuhusiana na mchezo ambao utapigwa Jumatatu tarehe 24. Utakuwa live kwenye kisimbuzi cha Azam. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi, tuendelee kujuza mengi tulionayo hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Godlisten Muro, tupo hapa kwa ajili ya kukuletea uchambuzi maalum kuelekea Mzizima Derby, lakini pia pamoja na michezo mingine mikubwa ambayo itakujia kwenye kisimbuzi cha Azam. Muda huu tuendelee kuiangazia Mzizima Derby. Nyota wa zamani wa kandanda wa Tanzania Mrisho Khalfan Ngassa ni mchezaji ambaye amecheza timu tatu kubwa nchini, Yanga, Azam FC pamoja na Wekundu Msimbazi Simba. Kwa nyakati tofauti alicheza Mzizima Derby akiwa mchezaji wa Azam FC na akacheza pia akiwa mchezaji wa Simba, lakini pia amecheza Dar es Salaam Derby kati ya Yanga dhidi ya Azam FC akiwa timu hizo mbili kwa nyakati pia tofauti. Hivi sasa mwenzangu Hassan Hemedi Mvula yupo nyumbani kwa Mrisho Ngassa akitaka kujua maoni yake kuelekea mchezo huu ambao utapigwa Jumatatu. Mvula, karibu sana. Pasi na shaka mko tayari, pengine tusikie kutoka kwa Mrisho Ngassa uzoefu wake kuelekea mchezo huo wa Mzizima Derby.
Naam Kennedy, asante sana. Kama ambavyo umetangulia kusema ni kwamba kwa wasiofahamu, kwa kuongezea zaidi, huyu ni mtoto wa Msukuma kabumbu wa zamani wa kimataifa wa Tanzania akicheza katika klabu ya Pamba Le Tupwi Salindanda, lakini akicheza pia Simba, mzee Mrisho ni Khalfan Ngassa. Kwa nyakati zake alicheza kabumbu maridhawa, lakini mwanaye amekuja kucheza kwa mafanikio zaidi akitokea Channel Africa ya Mwanza, akisajiliwa na Kagera Sugar wana Mkurukumbi kutoka kule Misenyi mkoani Kagera. Ilikuwa ni mwaka 2005 na mwaka 2006 aling'ara katika mashindano ya kombe la Tusker akawavutia wakuu ama viongozi wa timu ya Yanga wakamsajili, na hapo ndipo alipopata umaarufu mkubwa na akaweza kusajiliwa katika timu hiyo kubwa kabisa barani Afrika Yanga, lakini pia akaitumikia Azam kama ambavyo umetangulia kusema, lakini pia amecheza Simba.
Ngasa, wewe ni miongoni mwa wachezaji wachache hapa nchini Tanzania waliobahatika kuzichezea hizi timu kubwa za Tanzania. Hebu tuzungumzie sasa Mzizima Derby ambayo wewe umecheza Simba, umecheza Azam. Inapokaribia mechi ya Azam na Simba ama Simba na Azam, hali inakuwa vipi?
Hali inakuwa kwamba kwanza watu wote wanajiandaa kwa sababu ni mechi ambayo unatakiwa uweze kuonyesha, kwa sababu ni timu ambao wanaweza kusema kwamba ni timu ambazo zaingia kwa kukamiana, na pia mchezaji kwatakiwa uweze kufanya vizuri, kwa sababu ni mechi ambayo inaweza kukutangaza vizuri na inaweza ikakuharibia jina lako pia.
Na umeicheza sasa Simba, hebu tuambie maandalizi kwa upande wa Simba wanapocheza na Azam. Ukiwa Simba hali ilikuwa vipi?
Ilivyokuwa Simba, kwa sababu Simba ilikuwa ni timu kubwa na Azam pia ni timu kubwa, lakini wanavyokutana, kwa sababu viongozi kwa viongozi ni watu ambao wanatambiana. Kwa hiyo wanapokuja kuongea na nyie, wanaongea bana, tunataka mechi hii lazima tushinde. Kwa hiyo mchezaji binafsi ushaona viongozi wanasema mechi hii lazima tushinde, kwa hiyo lazima ujiandae wewe mwenyewe binafsi, pamoja mwalimu anaonyesha mazoezi yake mnafanya, lakini wewe pia binafsi utakiwa ujiweke fiti na uweze kujiweka vizuri ili uweze kufanya vizuri katika mechi hiyo, ili uweze wale viongozi kuvutia na ili mashabiki pia waweze kujua kwamba mtu huyu ana umuhimu kwenye timu yetu, kutokana na mechi zile zinakuwa zina msisimko mkubwa sana.
Kwa upande wa Azam unapocheza na Simba, na Simba ni miongoni mwa timu zenye mashabiki wengi, inakuwaje? Na wewe ni mmoja kati ya watu waliobahatika kuifunga Simba mara kadhaa.
Kwa Azam ni timu kubwa kwa sababu wao pia wanapenda heshima, kwa sababu wanavyofungwa kiukweli wanajisikia vibaya, hususan Bosi Yusuf kwamba huwa anaweka mzigo wa kweli, sababu anaahidi kwamba ukifunga Simba labda tutafanya kitu fulani kitu fulani. Kwa hiyo ni watu ambao pia wanataka kwamba mechi hiyo wanaitaka kwa udi na uvumba, kwa sababu ni mechi ambayo inaweka pia katika sehemu nzuri. Kama sasa hivi ukiangalia Azam wametoka kufungwa na Pamba, wametoka kudraw na Coast. Kwa hiyo ni mechi ambayo hii ni ngumu sana, kwa sababu wanahitaji vyovyote vile lazima waweze kushinda, na pia wanachezea uwanja nadhani wa Chamazi na uwanja wa Chamazi na kuta Simba nao ule uwanja ambao wanaukimbia. Kwa hiyo pia katika saikolojia ya Simba kwamba wanaenda ni kishingo upande, kwa sababu wanajua ule uwanja ambao tayari washaondoka pale na uko vizuri katika upande wao, lakini kwamba ni mechi itakuwa nzuri kwa sababu wote watakuwa wamejiandaa, na Simba anataka ushindi na Azam pia wanataka ushindi kwa udi na uvumba.
Ni mechi ipi unayoikumbuka kati ya zile mechi ambayo mojawapo umewahi kucheza na ukashughulika sana, inabaki katika hisia na kumbukumbu ukichezea Simba?
Mechi ambayo nakumbuka nikiwa Azam niliweza kuwafunga Simba. Nakumbuka mechi ambayo kipa alikuwa Juma Kaseja, ambao niliweza kufunga goli hilo moja. Nadhani tulishinda, nadhani kitu kama hicho. Ndio mechi ambayo nakumbuka ambayo tuliweza kushinda, na tulipiga pasi nyingi sana Azam kwa Simba, na pia Simba tulikutana pia na Azam mechi moja pia tulishinda nadhani. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli itakuwa ni nzuri kwa sababu wote wanajuana na wote wanahitaji ushindi.
Nikushukuru sana na Mrisho Khalfani Ngasa, kama ambavyo umeweza kumsikia na tumesikia hisia zake. Bila shaka mtazamaji umeweza kufahamu kile ambacho kinachotarajiwa tarehe 24 Mzizima Derby. Basi ni kiripoti kutoka hapa nyumbani kwa Mrisho Khalfani Ngasa, Hassan Mvula, Kenneth Moses.
Naam, asante sana Hassan Hemed Mvula, umetupa kumbukumbu nzuri sana lakini pengine niulize japo kwa uchache, na naamini utanifikishia hili kwa Mrisho Ngasa, kwenye namna ambavyo alicheza mechi hizo zote mbili, wapi kulikuwa kugumu zaidi? Kwa maana ya kwamba akiwa Azam FC mechi ambazo Azam alikuwa nyumbani ndo zilikuwa tough zaidi, ama mechi ambazo Simba alikuwa nyumbani ndo zilikuwa tough zaidi?
Naam, Kenneth Ngasa, ni mechi ipi iliyokuwa tough zaidi wakati Azam akiwa nyumbani ama Simba akiwa nyumbani?
Mimi nadhani mechi ya Simba na Azam ni mechi ambazo hazitabiriki. Japokuwa wengi wanasema kwamba labda Azam na Simba wana ukaribu, wana nini. Mimi nadhani kitu hicho sio cha kweli, kwa sababu viongozi wanavyochukulia ile mechi ni tofauti na watu wa nje jinsi wanavyochukulia. Mimi Mimi nadhani mechi hii ambayo inakuja ni mechi ngumu sana kwa sababu Azam pia wapo katika mbio za kutetea ubingwa ambao hawajachukua muda mrefu. Kwa na Simba pia wanahitaji ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ambazo kwamba itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu Azam katoka kufanya vibaya katika mechi mbili. Simba katoka kushinda mechi na Namungo. Lakini kwamba Azam pia wana advantage kubwa kwa sababu watakuwa nyumbani, na pia kwamba timu kubwa siku zote haiwezi kufungwa mara mbili au kutoa draw mara mbili. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana kwa Simba katika hii ninavyoiona mimi binafsi, kwa sababu Azam watakuja kwamba wamejipanga na kujua kwamba tunakutana na timu ngumu ambayo jana wametoka kutangazwa wapo katika kombe la shirikisho ambao wanakutana na timu ya nje. Kwa hiyo wanajua kabisa tunaenda kukutana na timu ngumu. Na pia Simba nao wanahitaji ubingwa kwa sababu wamepoteza ubingwa mara nyingi ambao Yanga wanashikilia mpaka sasa. Kwa hiyo nao watahitaji kushinda. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ina ushindani ambayo haina pande yoyote kwamba nani atashinda na atafungwa. Kwa hiyo lakini advantage kubwa anayo Azam kwa sababu katoka kutoa draw na katoka kufungwa, kwa sababu anajua machungu ya kufungwa ni yapi kwa mashabiki zake, na mashabiki wamesafiri, unajua kwenda mbali afu kurudi wametoa draw, umefungwa, kwa mashabiki pia wanaumia. Kwa hiyo wapo katika pressure kubwa Azam kwamba wanajitahidi kupata matokeo ambao watacheza na Simba.
Naam, ni hisia za mwanasoka wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Mrisho Khalfan Ngassa. Nikukumbushe kidogo tu kwamba wakati wake anajiunga na wana Mkurukumbi alikutana na upinzani mkali Shamte Ali Kilalile, Paul Kabange, hali kadhalika. Bila shaka utakuwa na hisia hizi kidogo.
Yeah, Vincent Barnabas na marehemu Changa ambaye Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, na kocha wetu alikuwa marehemu Mash ambaye mimi ndo alinitoa katika Channel Africa ambayo alikuwepo Mudi Mtabola, ndo aliongea naye mpaka akaweza kunipeleka huko akina Jackie Masamaki. Kwa hiyo ni watu ambao naweza pia kuwashukuru, na sasa ipo tena mdogo wangu ambaye anacheza Prison, kwa hiyo pia amerisi. Kwa hiyo inshallah, amina inshallah.
Haya. Shukrani, shukrani, shukrani. Bila shaka umepata faida kidogo. Naam, Kenneth, basi bila shaka kutoka hapa sina la ziada.
Naam, shukrani Hassan Hemed Mvula kwa hicho ambacho ametujuza. Yupo muda huu anazungumza moja kwa moja na Mrisho Khalfan Ngassa ambaye alichezea timu zote mbili. Tutazame sasa takwimu namna ambavyo zinazungumza kuelekea mchezo ambao utapigwa Jumatatu hii, na kuna mengi ambayo yanatazamwa hapo kwa sababu si mara ya kwanza wawili hawa wanakutana. Tuanze kwa kuangalia swali la mtandaoni kwanza ambalo lilikuwa linauliza Mzizima Derby, Simba dhidi ya Azam FC Jumatatu, ni timu gani unaipa nafasi kubwa ya kushinda na kwa nini? Hii ni kuelekea Mzizima Derby. Tutazame maoni ambayo mmetuandikia kupitia ukurasa wetu wa Azam Sports. Anaitwa Baraka Ngalupela, yeye anasema kwangu mimi nampa asilimia 98 za kushinda. Azam ni wazuri lakini hawajawahi kuwa serious kwenye hizi mechi. Amezungumza hivyo. Lakini pia Abu Mikazo anasema kutoka Itombo Nzega, anasema binafsi nampa nafasi ya kushinda Azam FC kwa sababu Azam wana wachezaji wazuri wengi. Lakini Boaz Masanja kutoka Tabora Mikuyuni anasema kwangu naona Azam FC kuna uwezekano mkubwa wakashinda, maana katika timu inayojua kuzicheza big games ni Azam FC. Hiyo ni ukurasa wa Instagram. Muro, pengine tutazame hili. Wewe umeng'amua kipi hapo? Wapo wanaotazama kwamba pengine inaweza kuwa mechi rahisi kwa Simba, lakini wapo wanaona pia kwamba Azam ni miongoni mwa timu ambazo huwa wanawapatia vizuri vigogo.
Ya kwa Simba nafikiri wameangalia ile current form, form yao ambayo yuko kwa hivi karibuni, performance ya juu kweli kweli mpaka sasa. Lakini huyu Boaz Masanja amezungumzia namna ambavyo Azam msimu huu amezicheza mechi kubwa kwenye top 4, timu nne za juu. Amechukua point 3 dhidi ya Young Africans, amechukua point 3 dhidi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo ukitazama kwa namna ambavyo wamewekeza kwenye hii michezo mikubwa kwa msimu huu, imedhihirisha kwamba wana namna ambavyo wanajiandaa vyema. Na ukumbuke hizo mechi zote Rachid Taoussi alikuwa kwenye bench. Kwa hiyo huenda kuna kitu ambacho Rachid Taoussi amekileta kwenye mechi kubwa, wanakuwa na tunasema commitment ya kiwango cha juu. Lakini hii ni mechi kubwa nyingine ambayo Rachid Taoussi alishapoteza mchezo huu dhidi ya Simba kule Zanzibar. So huu ni mchezo mwingine ambao tutamtazama Rachid Taoussi kwenye taswira nyingine na Fadlu Davids pia kwenye taswira nyingine.
Tuone mambo yatakuwa vipi. Bana, shukrani sana Muro. Tutapata wasaa pia mwingine wa kujadili mengi zaidi. Ni Godlisten Muro huyo nikizungumza naye kuhusiana na uchambuzi wa kuelekea Mzizima Derby na kile ambacho ameng'amua kutoka mitandaoni. Huu ni Mshike Mshike, tumekujuza mengi ikiwemo kuelekea Mzizima Derby, lakini ni yapi mengine ambayo tutakujuza baada ya mapumziko mafupi? Machache kati ya hayo ni pamoja na haya.
JKU na Fountain Gate Academy zasaini mkataba wa kubadilishana wachezaji. Huu ni Mshike Mshike, jina langu ni Kennedy Moses, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuangazia tulionayo hii leo. JKT Tanzania imeendeleza wimbi la ushindi katika ligi kuu ya NBC na hii ni mara baada ya jioni ya leo kuichapa Kagera Sugar magoli 2-0 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Dar es Salaam. Omari Suleiman anaarifu zaidi.
Dakika 90 zimehitimika katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, JKT Tanzania wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0, wakichukua na wakivuna alama zote tatu. Baada ya mchezo huo kuhitimika, tumepata nafasi ya kupata hisia kwa makocha wa timu zote mbili, Kagera Sugar Melis Medo sambamba na Ahmed Ally wa JKT, ambao wameelezea tathmini nzima ya mchezo huo.
Kwanza nipongeze staff, nipongeze wachezaji, management. I think sio kazi rahisi, sio kazi rahisi, lakini niseme good consistency kwangu kama mwalimu, team pamoja na wachezaji, I think inatupa motivation kubwa kuendea mchezo ambao unafuata. Tulikuwa hatuko kwenye momentum kama hiyo ya kuweza kushinda game mbili au kuwa na consistency hiyo. I think kuna kitu kizuri ambacho wachezaji wanafanya, they are good, na pongeza. Niseme alhamdulillah kwa hichi ambacho kimetokea.
People need to be responsible, you understand? This bench came on November, and people need to be responsible. So the people who did the registration back in July and August, the people who created this situation, they also, we need to question them a little bit. And I want you to translate that to the people, because now we are pointing fingers. He, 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 he. But actually, no. We need to go back to July and August, and we need to talk to the people who registered all of this.
Towards your position, I know there are some matches are coming forward. How much are you going to prepare to make it be okay for other games?
Right now, you just need to pray. Nothing else.
Baada ya ushindi huu, JKT wanakuwa na alama 26 wakisogea mpaka nafasi ya sita. Nikiripoti kutoka hapa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Pale Mbeya, Tanzania Prisons walikuwa mchezoni hii leo na walikuwa wanamenyana na Tabora United, mchezo ambao ulimalizika kwa sare. Taarifa yake Kakuru Msimu inaarifu zaidi.
Ni sare ya kugawana alama kwa maana ya Tanzania Prisons wenyeji wamesalia na alama moja, halikadhalika Tabora United nao wamesalia na alama moja katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine. Na mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo, nimefanya mahojiano na walimu wa pande zote mbili wakielezea ni kwa namna gani mchezo huu ulivyokuwa.
Bon, la première des choses, fallait pas trembler, fallait rester positif. C'est la première des choses. Et la deuxième des choses, fallait encourager les gars et aussi procéder avec de petits changements. Et ça nous a payé cash. Et j'ai beaucoup aidé l'état d'esprit de mes joueurs. On a joué, laissez-moi dire ça, c'est pas de mes habitudes. On a joué pour moi, contre les arbitres. Et il y a eu tous les détails qui nous ont pas permis de bien jouer. Et comme là, pour moi, je suis pas un arbitre, mais là, c'est un penalty. Si vous revoyez les images, c'est vraiment un penalty tout à fait bon. C'est pas moi à juger. Je laisse tout à la main du Seigneur. Merci.
Tulikuwa tunajua mchezo itakuwa ngumu. Mimi kama kocha nilikuwa naendelea kusupport wachezaji kuwapa motivation na pia tumetengeneza sababu kidogo ambao imetusaidia tuongeze nguvu ya kushambulia. Mimi siwezi kuzungumzia mambo za marefari, lakini inakuwa ngumu wakati mwingine mnaenda kucheza, hatuombi msaada ya marefari, lakini wakati mwingine mkipata nafasi za kupata penalty ama nini, kina clear penalty ambao hatui, lakini sisi tunashukuru Mungu kwa hiyo pointi moja, na mimi napongeza sana wachezaji wangu Teseki kwa baada ya kuwa nyuma ya goli, tutaendelea na hiyo nguvu mpaka mwisho wa msimu.
Kwenye mechi ya leo ni matumizi ya nafasi.
Kwa sababu mechi ukiangalia namna ambavyo tumeimiliki kutoka kipindi cha kwanza, maybe tulihitajika kuwa tumeenda mapumziko hata tuna zaidi ya goli moja, lakini matumizi ya nafasi ndio yameleta utofauti. Tumetengeneza nafasi zaidi ya 7 mpaka 8, lakini nafasi za wazi kabisa ambazo za washambuliaji wetu na golikipa zilikuwa zaidi ya nafasi 2 mpaka 3. Wao wamepata nafasi moja tu, hiyo moja ambayo tumefanya mistake wakatuhukumu. So football iko hivyo, lakini kitu ambacho nachoweza kushukuru ni kwamba kuimarika kwa timu yangu, kwa sababu tunacheza mechi nyingi ndani ya muda mfupi. Wakati mwingine tunapata matokeo mabaya, lakini timu inapokuja na bounce back, ina recover kwenye kichwa, ina perform vizuri. Si kitu, hata pointi moja yenyewe pia ina thamani. Tuweze kufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anafanya kila kitu, timu ina perform vizuri. Then hii itatujengea morali kuendelea kupambana katika hizi mechi zilizosalia.
Hatujafa moyo kwenye kupambana. Tunacheza kimalengo, hauwezi kucheza kwa spidi kwenye dakika 90. Sometimes inabidi upush upate matokeo, kuna muda inabidi upoze ili upate kurecover pumzi. Kwa hiyo imetukuta tumeshusha timu chini na wao wamepata goli muda huo.
Lakini pamoja na hivyo, wachezaji wetu wameshakataa kufungwa. Yaani tumekataa kabisa kupoteza mchezo. Mechi ya mwisho ambayo tumepoteza ni dhidi ya Simba Sports Club. Hatutaki kupoteza mechi nyingine yoyote. Ndio maana wachezaji wanacheza kwa kujituma, hata kama mechi ni ngumu, lakini lazima tupambane tupate at least alama moja ili tuboost kwenye nafasi ambayo tupo, ili tuweze kumtoa Citizenship pale.
Timu zote zimecheza michezo 21 ambao katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tabora United wao wanashika nafasi ya 5 wakiwa na alama 34, wakati Tanzania Prisons wao wakishika nafasi ya 14 wakiwa na alama 18. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Naam, baada ya hilo tuelekee kule Kigoma ambapo kikosi cha Yanga kimewasili salama mjini Kigoma tayari kwa mchezo ambao utapigwa dhidi ya Mashujaa FC. Kutoka huko mwenzetu Jacob Luvilo anaarifu zaidi.
Hivi ndivyo mamia ya mashabiki wa Young African walivyowasili katika uwanja wa ndege Kigoma kabla ya saa 6:30 ambayo walikuwa wametaarifiwa kuwa ndege ya shirika la ndege Tanzania ATC ingekuwa imewasili, na kweli muda ulipofika ndege ikafika.
Yanga miaka ile kina Mwinyi Zahera, au sio? Hii ni Yanga nyingine. So mimi ninachokuambia ni kwamba Jumapili ukitaka tuweke hapa mzigo kama unao, kama sio goli tatu, mimi natoka nimevua nguo. Tanganyika, mimi natoka nimevua nguo.
Kuwasili kwa wachezaji hawa na kulakiwa kukatoa mwanya kwa baadhi ya mashabiki waliofika eneo hili kueleza hisia zao.
Mchezo tunashinda mapema tu yani. Yaani dakika ya 10, 15 tutakuwa tushashinda.
Anajisikia raha sana blaza. Yaani raha zaidi ya raha blaza. Yaani sijui leo ni siku gani, tunasubiria siku ya Jumapili. Au mashujaa ameenda kuisha sasa.
Hii ikafanya kiongozi wa msafara wa Yanga hii leo Alexi Ngai kueleza namna ambavyo wataikabili Mashujaa.
Ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Kigoma. Tumekuja kwa ajili ya mchezo wetu wa siku ya Jumapili dhidi ya Mashujaa. Maandalizi yetu ni mazuri sana kuelekea mechi hiyo, na mechi tuna uhakika itakuwa ngumu kwa sababu kuelekea msimu huu hizi hatua za lala salama mechi zimekuwa ngumu sana za ligi, na wakati huo mechi zimekuwa zinachezwa karibu karibu sana. Fatiki zipo kwa wachezaji, lakini mwisho wa siku tumejiandaa vyema kwa ajili ya kuja kupata pointi tatu muhimu kwa ajili ya kuendelea kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kutetea ubingwa wetu.
Licha ya waliofurika kuwa ni mashabiki wa Yanga, wapo waliojinasibu kuwa ni Simba, lakini wanavutiwa na wachezaji wa Yanga.
Sisi ni wana Simba, ila sisi ni watani wa jadi. Kama unavyoona hapa nina mzigo. Nimeacha kupeleka mzigo, nimekuja kuwapokea wananchi.
Nimetokea Simbo kuja kuwaona wachezaji wa Yanga baadhi akiwemo Pacome, Aziz Ki.
Zungumzie mpira wa Mashujaa. Timu yoyote inayokuja Kigoma mpira ni mgumu. Na wakikaa vibaya Yanga wanapoteza, wanaacha pointi tatu zetu hapo. Yaani wakijitahidi hapo, wakijitahidi wamepata drone.
Yanga wakaanza msafara kutoka hapa airport kupita mitaa mbalimbali hadi kufika hoteli hii ambao ndio watakaokuwepo wakati wakisubiri mazoezi hapo kesho na kesho kutwa Kipute. Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Wakati hayo yakiendelea, kikosi cha Mashujaa kimefanya mazoezi jioni ya leo kuelekea mchezo huo dhidi ya Wananchi.
Ni katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika Kigoma, na nyuma yangu ni Mashujaa FC, wana mapigo na mwendo kutoka Kigoma. Ni maandalizi ya mwisho kabisa kwa mujibu wa kocha mkuu Mohamed Abdalla maarufu kama Bares katika uwanja huu. Kesho wakiwa wana relax tu, ni katika kuhakikisha Jumapili watakuwa wanapigania mchezo mgumu, unaweza ukasema kadri ambavyo wamebainisha ni watakapokutana na mabingwa watetezi na wanaoongoza ligi kwa sasa Young African katika mchezo huu.
Tunajenga heshima yetu kwa sasa, kwa sababu kama unavyoona kupata ushindi wa juzi, kwa tunataka tuendeleze kupata ushindi ujao na Yanga. Kwa tunaupataje ushindi wa Yanga? Maana kujiandaa vizuri, maandalizi mazuri, lakini kikubwa zaidi tujiandae pia na kuwapa heshima yao katika uwanja huu wanaocheza. Tunafahamu kuwa watakuwa na wapenzi wao watakuwa ni wengi. Kwa na imani wachezaji wetu nao wanahitaji kuwa sisi wachache kwa siku hiyo, lakini wanataka kupata furaha kupitia kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo na imani kuwa wachezaji wako makini kuona wanaitetea vipi timu ya Mashujaa ili kupata alama tatu.
Na kama ulivyoona hapo, upo hapa umeshuhudia mazoezi yanavyoendelea, wachezaji wana morali kubwa, na mimi hapa hao nimewafuatilia, wako vizuri, wamejiandaa vizuri kiakili. Kwa hiyo tuko tayari kuikabili Yanga.
Namshukuru Mungu kwa hamasa yetu iko vizuri, kwa sababu tulikosa matokeo mechi nyingi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda mechi yetu iliyoisha. Sasa hivi tuna focus mechi inayokuja. Tunacheza na timu ambayo iko kwenye mbio za ubingwa.
Lazima tuongeze pale palipokuwa tumeshika nusu, tuongeze zaidi, kwa sababu ukiangalia timu kubwa ni timu kubwa. Umeona, lazima na sisi tuongeze ili kupata alama, kwa sababu kwamba wengi wanakuwa na maforena, sisi hatuna maforena, ni wazawa. Umeona, wana wachezaji experience. Nadhani kwa muunganiko wetu tutafanya jambo hiyo siku ya Jumapili.
Hayo ndiyo maandalizi ya Mashujaa FC dhidi ya Yanga Jumapili, ambapo tayari Yanga ilishafika Kigoma tangu majira ya saa 6 mchana kwa ndege ya Air Tanzania, na tayari wakiwa wametulia hii leo, na kesho nao watakuwa hapa katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika kikanuni kuhakikisha wanafanya mazoezi ya mwisho kimbinu na ufundi, kuhakikisha nao wanakuwa na namna ambavyo watakabiliana na Mashujaa katika uwanja wa nyumbani wa Mashujaa. Dakika 90 zitatuambia kile ambacho itakuwa ni tambo za pande zote mbili, wachezaji, viongozi, mabenchi ya ufundi, lakini pamoja na mashabiki wa timu hizi mbili. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Wakati hayo yakiendelea, kwa upande wa kikosi cha Singida Black Stars chenyewe kimeendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Pamba Jiji kwenye ligi kuu ya NBC ambao utachezwa Jumapili majira ya saa 8 mchana kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida. Kuelekea mchezo huo, afisa habari wa kikosi hicho Hussein Masanza amezungumzia maandalizi ya timu yao.
Hivi ninavyozungumza tayari timu imerejea nyumbani Singida kujiandaa na mchezo mwingine wa ligi kuu. Tuna mechi mbili zimesalia za kumaliza mwezi Februari. Kwa hiyo hizi mechi mbili tunaenda kuzitumia kama mechi za kurudisha alama 6 ambazo tulizidondosha kule jijini Dar es Salaam. Jumapili hii Singida Black Stars dhidi ya Pamba Jiji. Tunaenda katika uwanja wa CCM Liti kupambana na timu ambayo imejiimarisha sana katika kikosi chake. Tunafahamu Pamba Jiji ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya usajili mzuri dirisha dogo, lakini hali kadhalika ni timu yenye mipango thabiti. Kwa hiyo ni mpinzani mgumu, ukizingatia pia na yeye ametoka kupoteza kwenye mchezo wake uliopita, hivyo inaashiria itakuwa ni mechi baina ya timu mbili ambazo zimepoteza. Lakini quality ya Singida Black Stars hatuna mashaka hata kidogo. Tunaenda kwenye mchezo huu kama favorite wa mchezo, tukifahamu ubora wa timu yetu, lakini tukifahamu umuhimu wa kukusanya alama hizi tatu. Na niwaambie tu mashabiki wa Singida Black Stars, mipango ya kocha David Ouma pamoja na benchi lake la ufundi iko pale pale. Mambo ya rotation. Sisi timu yetu haitaacha kufanya rotation kama kocha atahitaji kufanya hivyo, kwa sababu rotation inatoa fursa kwa wachezaji wetu wote ambao tumewasajili kuweza kuvaa nembo ya Singida Black Stars na kuipambania. Kila mchezaji aliyesajiliwa Singida ana haki na wajibu wa kuitumikia timu yake muda wowote ambapo atahitajika.
Ni Hussein Masanza, afisa habari wa Singida Black Stars. Huu ni Mshike Mshike, twende break, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike. Tuendelee kujuzana tulionao hii leo. Kikosi cha Dodoma Jiji FC na Fountain Gate Imefanya maandalizi yao ya mwisho kuelekea mchezo hapo kesho wa ligi kuu ya NBC ambao utapigwa katika dimba la Jamhuri pale Dodoma, huku makocha kwa timu zote hizo wakikiri ugumu wa mchezo huo.
Mchezo namba 163 ukiwakutanisha Walima Zabibu na ndugu zao Fountain Gate utakaopigwa hapa jijini Dodoma kwenye dimba la Jamhuri. Kuelekea mchezo huo, walimu wa timu zote mbili wamezungumza, kila mmoja akisema utakuwa mchezo mgumu, kwani ligi ilipofikia kila timu inahitaji matokeo.
Tunashukuru mchezo uliopita tumepata point, japo ulikuwa mchezo mgumu, na tunaamini hata mchezo huu wa kesho nao utakuwa mgumu kwa sababu sasa hivi ligi inaenda mwishoni, kwa hiyo hakuna mchezo rahisi.
Ndio tumeanza kazi, vijana wameanza kushikana vizuri, wameanza kuelewa mfumo wangu, na mimi pia naanza kuwaelewa vizuri uwezo wao. Sasa hii makali tumeanza kuyanoa, kwa hivyo sina mengi ya kuzungumza zaidi hapo.
Kuhusu hali ya vikosi, timu hizi mbili bado zina majeruhi kadhaa ambao wataukosa mchezo huo.
Hapa ameongezeka mmoja jana, Disan, na yeye alianza tu kujog na alicheza kidogo, nafikiri ndio huyo aliongezeka. Ngeleka amerudi, lakini bado yeye mishono yake bado ilikuwa ndio jana ndio alimtoa nyuzi.
Ni mchezaji mmoja tu, wawili watakosekana ambao ni Pandu na Razaki ambao walipata injury, majeraha katika game ya Dodoma, not Dodoma, inaitwa Tabora.
Kwa upande wa wachezaji, nahodha wa Dodoma Jiji Augustine Nsata anasema wako timamu kukabili mchezo huo, huku kiungo Mtanja Albano Fountain naye akisema licha ya kuheshimu Dodoma Jiji, lakini pointi tatu ni muhimu kwao.
Kila mtu yupo tayari kuelekea mchezo wetu wa kesho, na tunashukuru Mungu kadri siku zinavyozidi kwenda, wale wenzetu ambao walipata madhara makubwa kiasi nao wanazidi kuendelea vizuri, na kama mwalimu alivyosema hapa, wanazidi kurudi mmoja mmoja. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Dodoma tunawaheshimu, ni timu nzuri, ila tunawaheshimu, ila na imani kesho tutapata pointi 3.
Kwa mujibu wa jedwali la ligi, Dodoma Jiji iko nafasi ya 9 na alama 23, huku Fountain wao wakiwa nafasi ya 10 na alama 22, ambapo katika mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi uliochezwa katika dimba la Tanzanite kwa Raha, timu hizo zilitoshana nguvu ya sare ya bao 2-2. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Kutoka Dodoma tuelekee nyanda za juu kusini kule Mbeya ambako kikosi cha KMC kimefanya mazoezi yake ya mwisho katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jioni ya leo kuelekea mchezo wao dhidi ya Ken Gold. Kakuru Msimu anaarifu zaidi.
Jioni ya leo KMC wamefanya mazoezi ya mwisho kwenye dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine, na mimi nimefanya mahojiano na kocha mkuu wa kikosi hiki Kale Ongala pamoja na nahodha wake Ken Mwambungu.
Leo ndio final day of preparation yetu, kwa hiyo after today mechi kesho. Kwa hiyo maandalizi kama unavyojua tumeondoka Dar es Salaam juzi, kwa hiyo not the best but ndio mpira wetu, wanaume tutapambana. Kwa hiyo mimi nataka tufocus tu na jinsi sisi tunavyocheza, maana tangia mechi na Yanga hatujakaa vizuri, bado tuna hangover ya mechi ile. Kwa hiyo muhimu yani tufocus na timu yetu, na kisha timu yetu ikiwa sawa tunaweza kupambana na mtu yoyote, sio tu Ken Gold. Kwa hiyo nadhani muhimu ni kufocus na timu yangu ikae sawa, ndio hiyo ndio tunafanyia kazi sasa hivi.
Mwalimu ametoa maelekezo ya kutosha katika uwanja wa mazoezi. Kilichobaki kikubwa ni sisi kwenda kukamilisha kesho na kujitolea na kupata alama tatu. Mimi nafikiri mwalimu ameona makosa ambayo tumeyafanya na ameyafanyia kazi. Nafikiri katika mchezo wa kesho tutakuwa bora zaidi, na kama Mwenyezi Mungu akijalia tutaweza kupata matokeo.
Kando na hayo, msemaji wa KMC Halid Chukuchuku yeye amekuwa na majigambo kuelekea mchezo wa kesho, akiahidi kuibuka na alama tatu dhidi ya wapinzani wake.
Sisi kitu pekee ambacho kimetuleta mkoani Mbeya si kubeba mchele, si kubeba maharage. Kitu pekee ambacho kimetuleta hapa ni kupata alama tatu za Ken Gold. Ni alama tamu kweli kweli. Kwa hiyo tumekuja hapa kupata hizo alama tatu. Mchele si maharage tutawaachia wana Mbeya. Kilichotuleta hapa ni alama tatu. Lakini ikitokea tumezipata hizo tatu, mchele tunabeba.
Mchezo wa kesho ni muhimu kwa timu zote mbili kati ya wenyeji Ken Gold halikadhalika KMC, ikizingatiwa kwamba timu zote haziko salama katika nafasi ya kushuka daraja. Lakini ni nani atakayeondoka akifurahi? Ni nani atakayeondoka amenuna? Mimi na wewe kwa sasa hatuna majibu. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Wakati hayo yakiendelea, uongozi wa timu ya Jeshi la Kujenga Taifa na Uchumi kule Zanzibar JKU pamoja na timu ya Fountain Gate zimetiliana saini hati ya makubaliano ya kubadilishana wachezaji kwa timu hizo. Akizungumza mjini Unguja katika hafla hiyo, mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar Kanali Makame Abdallah Daima amesema makubaliano hayo yatawanufaisha wachezaji vijana pamoja na timu kwa ujumla na watakaochezea kwenye timu hizo mbili na hata pia katika anga za kimataifa.
Kuwa JKU ni pevu, tuseme ni ya zamani, na upande wa michezo sio siri kwa vikosi vya Zanzibar. JKU kama mnavyosikia ndo waanzilishi wa michezo, kama tunavyokuambia ni vijana, kazi yetu ni kuwalea vijana. Sasa vijana bila michezo huna vijana, na kwa vikosi hivi tulivyo navyo academy imo ndani ya JKU. Kwa hiyo tutashukuru sana, au tunashukuru kwa kujuana, tunajua tutapata tija, ushirikiano huu utakuwa na tija.
Tumesema shule yetu chini ya principal wa shule wataenda kufanya sponsorship kwenye timu ya JKU. Nafikiri tutaireveal baadaye. Lakini tumekubaliana tunakwenda kusaini makubaliano sasa ya ushirikiano kwenye timu zetu, kubadilishana wachezaji pale ambapo kuna opportunity bara, basi watakuja wachezaji kutoka JKU kwenda bara, lakini pale ambapo tunaona kuna opportunity kwenu, basi tutaleta wachezaji huku.
Sisi kidogo inatubanabana kutokana na hali halisi ya nchi yetu. Hatuna mashindano makubwa ambayo yanaweza kuwakuza vijana, wenzetu wanayo. Vile vile wao wana uwanja mpana wa kuogelea katika hili swala la vijana, sisi kidogo hatuna. Sasa hilo ndo la mwanzo ambalo wenzetu tumekubaliana wao watusaidie.
Kabla sijaondoka, nikukumbushe japo kwa uchache machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo leo ni pamoja na haya. Mzizima Derby kati ya mnyama Simba na matajiri wa jiji Azam FC kupigwa Jumatatu dimba la KMC Complex Dar es Salaam. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga wawasili kwa kishindo mjini Kigoma kuivaa Mashujaa. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, leo ni Ijumaa, inshallah tukutane Jumatatu. Kwaheri.